Amina. Katika neno ya leo ni neno ya furaha, maana leo utatoka hapa ukifurahi. Yesu iko naenda fanya makubwa kwa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, tunachukua Biblia zetu, kitabu cha Wafalme wa Kwanza, 1 Roi chapitre 17. 1 Roi chapitre 17. Parce que tokea dimanche tuko najifunza somo nzuri ya kuomba. Sasa leo tusikie Mungu anatuonya tena nini kuhusu maombi. Haleluya.
Amen.
Tusome Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa kwanza, inasomeka hivi katika jina la Yesu.
Amen.
Basi Eliya, sema Eliya.
Eliya.
Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi alimwambia Ahaba, sema Ahaba, kama Bwana Mungu wa Israeli anavyoishi, mbele yake mimi Eliya ninashimama, hautakuwa umande wala mvua kunyesha miaka hii, ila kwa neno langu, ila kwa neno langu.
Ahaba,
Sema neno langu, neno langu.
Neno langu, neno langu.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Unaweza kukaa, Mungu akubariki. Ninakamata pia kitabu cha pili. Kitabu kile ni katika kitabu kile cha mtume wa Yakobo. Alikuwa ni mtume, mtumishi wa Mungu Yakobo, sura yake na ya 5 mstari wa 16 inasomeka hivi: kirini dhambi zenu ninyi kwa nyinyi na kuombeana mupate kuponyeshwa. Kuomba kwake mwenye haki kuna faida sana, kama akiomba kwa bidii. Verse 17, kila mtu asikie. Eliya alikuwa mtu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikaleta mvua, nayo nchi ikazaa matunda. Haleluya, haleluya. Hii zawadi ya Eliya iliyotendeka kwa Eliya ikuwe kwa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye umefika hapa, maneno yote utakayoitamka kwa vyote ambayo vimeshindikana mwa hii dunia vivale mwili kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Katika somo ambayo tunaenda sikia, maana iko somo inayosema juu ya maombi. Paulo alisema tuombe pasipo kuchoka. Yaani chakula cha mtoto wa Mungu c'est la prière. Tiata monsieur Christian. Prière ndio chakula cha mtoto wa Mungu. Prière, kama uombake utakuwa chombo cha shetani. Kama uombake utakuwa mboga ya shetani. Kama uombake majaribu itakufikia. Kama uombake balozi watakuweza. Kama uombake mishale ya balozi itakushinda. Kama uombake magonjwa ya balozi itakuweza. Kama uombake balozi na pepo zao zitakuweza. Lakini dawa yako mon frère, Yesu akasema ombeni ili msije mkaingia katika nini? Majaribu. Yaani maombi ni silaha ya mtoto wa Mungu. Maombi ni silaha. Si hatuwezi beba bunduki ya kimwili, lakini mtoto wa Mungu anabebaka maombi. Maombi ndio inampatia nguvu ya kushinda, nguvu ya kushinda vita vya imani, c'est la prière. Yesu alikuwa anafanya vitu, anakia vifaa hapa kudunia. Biblia inasema alikuwa analala kwenye mlima wa Getese, alikuwa analala pale mlima wa Mizeituni.
Alikuwa analala pale. Wakati analala pale usiku mzima, asubuhi anaenda hubiri. Yaani vyote vyenye alikuwa anafanya d'abord secret alizipata d'abord par la prière. Vyote vyenye utafanyaka mu maisha yako hautapataka, hautajuaka siri kama haukuanja mu prière. Haleluya, haleluya. Siku ya leo uwe tena na roho ya kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Tusikie sasa mtu mmoja ambao wanaita Eliya. Eliya alikuwa nabii katika Israeli. Eliya wakati alikuwa nabii, Biblia inasema hivi, aseme Muisraeli mulikuwa na mulishaka kuwa mfalme mwenyewe anaita Ahaba. Ahaba. Huyu Ahaba wakati alikuwa Muisraeli alikuwa ni mtoto wa Omuri. Huyu Omuri mtoto yake aliitwa Ahaba. Vedire Omuri alikuwa kama mfalme wa Israeli. Sasa huyu mfalme Omuri akazala mtoto jina lake Ahaba. Sa Omuri alikufaka, mtoto yake ye Ahaba njo akakamata kiti. Sasa Biblia inasema mubutawala wa Ahaba, mubutawala wa Ahaba, huyu Ahaba mubafalme wote wa Muisraeli hakuna mfalme mwenye alifanyaka machukizo sa Ahaba. Vedire Ahaba mubafalme wote wa Muisraeli yeye ndio alifanyaka makosa, akafanya zambi ya kababi sana. Na ile zambi ilikuwaka nini? Ahaba, Ahaba, Ahaba. Msheria ya Wayahudi walikuwa najua kwamba Waisraeli walikuwa najua kuna Mungu mmoja, na ule Mungu hawezi onekana. Ule Mungu hana sura, hawezi onekana, hauwezi mfananisha na foto. Hizi kwa mfano mnaona leo Yesu wanamfananisha na foto. Yesu wanampatia sura. Yesu wanaonesha sema ule ndio Yesu. Wanatengeneza wa marimite. Ule haiko Yesu, ile ni sanamu. Iko sanamu ile. C'était la même chose. C'était la même chose. Mwakati ya Israeli. Baisraeli walikuwa najua Mungu mmoja. Deuteronome 6:4 nasema, sikia e Israeli, Bwana Mungu wenu ni Bwana mmoja. Deuteronome chapitre 5 verset 20 inaenda sema kwamba usiwe na miungu mingine, usifananishe, usitengeneze sanamu ya kufanya nini, ya kuchonga. Asa Ahaba ibwa yeye akaacha ile sheria ya Mungu, akaenda tengeneza, akatengeneza sanamu. Ilikuwa dhambi ya kwanza. Dhambi ya pili ya Ahaba yenye alifanyaka Muisraeli, Ahaba akaenda oa mwanamke wa mataifa. Eputamu Israeli. Israeli iko hivi, wakati uko mtoto wa Israeli hautaenda owea nje. Ndio maana nyewe wakaka wenye muko humu, wabibi yenu hawatatokaka mbali. Wabibi yenu inaomba kama wanakuya waanje kuya kula kudoktrine yenye tuko nayo.
Amen.
Paske ukileta mwanamke mwenye haku yake kumaji yetu atatuletea dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Aya. Ahaba akaenda oa, akatoacha watoto wa Israeli, akaenda oa kwa mataifa, akaenda oa mwanamke mwenye wanaita Yezebeli. Oro Yezebeli alikuwa ni mwanamke wa mataifa. Oro wa mataifa hapo walikuwa na asili moya, hapo miungu yao ni masanamu. Huyu Yezebeli, huyu mwana bibi yake Ahaba, wao walikuwa na viko Mungu na Mungu mwingine. Hapana Mungu mwenye aliumbaka mbingu na dunia. Mungu wao walikuwa namuita Bali, Bali, Mungu Bali. Sasa Ahaba anaacha Mungu wa Israeli, anaacha.
Wa Muisraeli anaenda oa nani? Yezebeli. Wakati alienda oa Yezebeli, unajua vilikuwa namna gani? Kama nyie bakaka wenye mko humu msikie masolo mzuri. Wakati mtafika wakati ya kuoa, hapana kuenda tafuta babibi ba nje. Usitote tafuta babibi ba nje, unaacha baumu. Bwana Yesu asifiwe. Babibi baumu njoo wa kwenu. Basi hao baumu wanajua gisi Yesu ndio Mungu Baba. Wanajua kwamba ubatizo ni katika jina la nani? La Yesu. Wanajua gisi mwanamke anapasha shuka, anaheshimia mwanaume. Na wakati utatoka humu unaenda wewe kwa mataifa, utasikia venye Yezebeli alileta Muisraeli. Mwanamke wa nje ataletaka tu mikosi yenye wewe haujui. Yezebeli akaleta mikosi akaitia munini Muisraeli. Me probleme haiko ya Yezebeli. Probleme ilikuwa ya Ahaba. Paske Ahaba alikuwa Muisraeli, naye anaacha Mungu wa Israeli, anaenda leta iko bibi wa mataifa. Biblia inasema huyu mwanamke saa aliingia tu Muisraeli. Ndio maana il faut avoir peur de femme. Wanamke viko terrible. Mwanamke kukuangusha ni kwa wakati kadogo. Nyie wanaume wenye muko humu, napenda niwaambie, tuna Biblia inasema tupende wake wetu, lakini tuwapende pamoja na nini? Na akili. Mwanamke akipenda kukuangusha na kuangusha tu. Aliangusha Adamu, akaangusha na Samson, akakataa angusha na Josepho, ndio huyu aliangusha na Ahaba. Wewe unataka kuta uko special ogokuta wana ogokuta moto. Mwasi aza moto. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanaenda Ahaba anaenda kule Muisraeli, anaenda huwa Yezebeli. Yezebeli akale mabadi, Yezebeli akafuata leta viasili vya wapi? Vya kwao. Akafuata vileta vyote, akokea vitia munini Muisraeli. Muisraeli abajue Mungu wa sanamu. Yezebeli sasa alienda na gisi bwana yake anampenda sana, akafuata leta Mungu Bali. Ule Mungu Bali ipo ndio akakuwa Mungu wa nini? Wa Muisraeli. Mwanamke mwenye utakuwa naye kama haujui ni wanamna gani, ataletaka vya kwao ndio yenye wewe unaanza endea. Imagine ushakuwa garsuko nasomea hapa, unajua verite. Mekadada unapata dada anakwambia mie pasika umenipenda, inaomba unitoshe mie unifuatilie mnini? Mjisomo chetu. Wewe kaka unasema ni ya shetani. Wewe mwenyewe unasema vile, unaitika vya vile. David. Hii ni fahamu anakutosha hapa, tunasikia kina wewe ushinda piga boro mbele ya sanamu. Ah, kweli. Biblia inasema Ahaba akapenda. Sana alipendaka sana kweshi. Wakati unapenda sana wewe mwanaume ukipenda sana na ndio vile unajihusisha. Mwanaume anapendaka na akili. Penda mumacho lakini akili ifanye nini? Tumike. Me Ahaba akasahau na akili, akasahau vyote, urembo bukamubeba mpaka bibi yake alikuwa kumbe iko na mprofite. Akafuata leta nini? Masanamu vyote vya Muisraeli, vya kwao kule vyote vikafuata pia Muisraeli. Israeli wakasahau Mungu muumbaji. Israeli wakaanza abudu Mungu mkubali. Kisha kitu cha kushangaza kenye kilishangalisha huyu Ahaba sasa, kwa sababu mapendo yake ilikuwa limepita sana. Ilikuwa sasa mara moya Ahaba alikuwa ile wakati najua mfalme wa Israeli, ilikuwa akafata jenga ilikuwa madhabahu ya ule Mungu Bali. Vedile akafata jengea vedile madhabahu kwenye Israeli watakuwa wakia piga magoti. Vilitokea kunani? Ule mwanamke akafata jenga madhabahu. Sasa ilikuwa vile Biblia inasema sasa Muisraeli mukatokea mtoto mmoja alikuwa nabii, na ule nabii jina lake Elia. Elia saa alitokea. Kumbe mu watoto wa Mungu mtu anaweza kuya hapa, kwa mfano dhambi imekuwa ya mingi, huyu mbegu kutatokea mtu mmoja anasema hatufundishake vile. Wewe unataka kudanganya, wewe unataka leta yenye haiko yenye Yesu alifundishaka. Wewe uko chombo cha nani? Cha shetani. Elia akatokea sasa, akakuya onesha kwamba inaomba watu warudilie Mungu wa kweli. Hizi sie tuko hapa leo, sie ndio ba Elia.
Venye tuko mudunia ya leo, tuko naonesha Mungu wa kweli na tuko naonesha que il y a un seul vrai Dieu et c'est le Seigneur Jésus-Christ. Haleluya, haleluya. Wakati vilikuwa vile, Eliya akaona Ahaba. Ahaba alikuwa ndio président, mais petit anatokea chini, petit anatokea chini. Asubuhi ya leo nataka kuambia frère, hapana kujisarau. Wakati Yesu iko ndani yako, unaweza tingiza hata président. Président anaweza funga nini kinywa, président anaweza kimbia hata ukusomaka. Yesu akikuwa ndani yako, tu es plus que vainqueur. Ahaba président, watu wataenda kuta, wewe ndio unakia tingiza nani? Président. Eliya akaenda tingiza nani?
President.
Ahaba.
Mfalme.
Unajua ni mtingiza kaye, nini nataka kuonyesha? Ahaba alikuwa ni président, Eliya kumbe naye akatokea hayo. Hasira ya Mungu iliwaka juu ya ndani yake. Watoto wa Mungu nyewe wenye mko huku, hasira ya Mungu iwake ndani yenu. Usitikake mtu aridiculiser Jésus. Usitikake mtu akwambie que wewe unafundishaka vya mbaya. Parce que vyote vyenye tunafundishaka hapa c'est la parole de Jésus. Usitikake mtu anakwambia hapana, uko unadanganya Mwambie ujue si ule ni chombo cha shetani. Wewe mtoto mwenye umefika mtoto wa Mungu, usitikake mtu anakwambia kwamba anakutosha kuparo, anapenda kubebea kwa madhabahu nyingine. Yezebeli aliingiza mikoshi Mwisraeli. Elia anafuata tokea anakuambia président ati hapana, yenye huko nakuwa nafanya wewe président, wewe ndio uko naacha Israeli inateseka. Sasa pour que mie ujue kama niko nabii wa Mungu, kuanzia sai, kuanzia sai, kuanzia sai, kuanzia sai, mie Eliya ninasema neno, mvua haitanyeshaka Muisraeli. Kuanzia sai mvua haitanyeshaka munini Muisraeli. Mvua haitanyeshaka mpaka mie Eliya sani tasemaka njo mvua inanyesha. Mtoto wa Mungu iko na uwezo ya kusema neno, anatingiza na Kongo mzima. Watu walikuwa na walishaleta vituruturu, lakini unaleta neno, unajipatia pouvoir. Parce que Jésus anasema ye mie nakuwa ndani yenu. Paulo anasema si mimi ninayeishi, ni Kristo aliye ndani.
Yangu.
Kama Yesu yuko ndani yako, unaweza tingiza hii Kongo. Watu wanasema wewe umekuwa nani? Président akamuona, Ahaba akamuona, sasa alimuona make mvua haitanyesheka tena. Donc tunaanza chipo. Watu wataanza gombania maji. Watu wataanza gombania maji. Wewe tu juu yako wewe. Elia anareprésente Mungu. Israeli inareprésente jardin d'Eden. Mu jardin d'Eden, unajua mulikuwa na nini? Mu jardin d'Eden wala hata tuache kwa wakati ya Israeli. Mwa ile wakati watu walikuwa na habiko na abudu Mungu. Wanaanza abudu Mungu mwingine. Kila mtu akakuwa na Mungu wake. Ona mu jardin d'Eden. Angalia Adamu na Eva. Mu jardin d'Eden, est-ce que uko siku moja ushasikia ki Adamu aliabudu Mungu? Ambo ile ilikuwa siku Adamu akakuja akaabudu Mungu, wala Eva wakaabudu Mungu. Hawakuabudu Mungu. Mu jardin d'Eden, Israeli ilikuwa mwale wakati ya Ahaba watu hawakujua Mungu. Na Israeli inafananishwa na jardin d'Eden. Parce que mu jardin d'Eden wanadamu hawakukuwa na abudu Mungu. Lakini ikafika wakati Mungu yeye peke peke akasema hawa watu pour que waniabudu. Biblia inasema Mungu akacréer fléau. Mungu akasema mutakufa kweli kweli. Unajua kile Mungu anasema mutakufa kweli kweli. Haiko hata juu ya dhambi. Kenye kiliacheka Mungu aseme que mutakufa, c'est puisque Mungu alikuwa anatafuta adoration. Mungu alikuwa anaambia watu ndio mutakufa. Parce que mu jardin d'Eden mulikuwa na hamuna adoration.
Na watu sasa walianza kufa, wakaanza ogopa kifo. Mpaka sasa kifo kinatembezaka watu mnini? Kinakutembeza mu magoti mpaka utafika wakati unapiga magoti unasema Mungu pardon, basi pardon nisikufe. Pardon, pardon, pardon. Voilà. Ilianziaka mu jardin d'Eden. Kenye kiliacha Elia anaambia Ahaba kwamba mvua isinyeshe, c'est quoi? C'est puisque alikuwa anapenda huyu Ahaba aokoke. Alikuwa anapenda Ahaba afanye nini? Aokoke. Kuko vitu vingine ba frère, napenda niwaambie wenyewe watoto wa Mungu. Mungu anawezi penda hata fanya hata muujiza moja. Me Mungu anatuma ubaya juu ya mtu. Inamtumia ubaya porque ule mtu akute kweli kweli gisi Mungu mwenye uko naye ni Mungu wa kweli. Ahaba alikuwa alishaka dharau Mungu wa Israeli. Me ikafika wakati Elia akaprovoke jua isiwakake. E plutôt jua iwake, mvua isinyeshake tena. Mpaka huyu Ahaba na huyu Mungu bali wao wakute kwamba walishaka enda katika mambo mabaya. Elia akaprovoke, akacreate kitu, akaleta défi. Israeli watu wakateseka. Biblia inasema walifanya miaka 3 bila mvua, miaka 3 kuneno ya nabii. Kuko wakati Mungu anaweza acha mtu. Umesikia neno, unasikia neno, unasikia neno, haubadilike, lakini Mungu anakupiga. Na wakati anakupiga, hakupiga juu kusema kwamba huko vitu vingine anataka kuua, lakini anapenda kufikize kwa wakati pokea ufemo. Mungu ndiye anastahili kufanya nini? Kuabudiwa. Mitume wa Yesu, siku moja Paulo iko nenda hubiri, anakuta Lusati lumoya iko anasema Yesu, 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 Yesu. Lakini yule Lusati lukasema, lukabishana naye. Mara moja Paulo akasema, we kwa njia sai unakuwa kipofu. Neno yote linatoka kwa mkinywa mtoto wa Mungu inaumbaka. Ndio maana wewe mtoto wa Mungu umefika humu, maneno yote itatoka kwa mkinywa yako, usikuwe na izarau. Uko pale, uko nabii. Ambia jirani yako uko nabii wa Mungu. Uko nabii wa Mungu. Neno yote unaweza prononcer inaweza vala mwili kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Ahaba anaenda sema kweli kweli ninasema kuanzia sai. Elia anasema kuanzia sai jua haitakuwaka. Jua zamani mvua haitanyeshaka. Najua iko pouvoir ya namna gani? Donc na bouleverser mpaka batakiaka mpaka donc mvua itanyeshaka mpaka mie Elia jana itasemaka. Alikuwa na relation ya namna gani na Mungu? Nimeenda kuta Elia anafananishwa na Yesu. Yesu Kristo ndio Elia wa kweli. Parce que Yesu Kristo wakati dunia ilikuwa na iko mozambi, Yesu anafika kudunia. Sikia, watu walishakuwa ba ingrédulés. Musha chapitre 8 verset 51. Yesu anawaambia nini? Anasema kweli kweli mtakufa katika kama hamniamini mimi mtakufa katika dhambi zenu na mtapotea. Watu hawamwamini, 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 hawamwamini. Leo inafika tena wakati Yesu anasema kwa sababu hamniamini, yeye mwenye kuniamini ana uzima wa milele. Tena nawaambia vile. Veut Yesu anaenda kamata ile sura, ile meme sura ya nani? Ya Eli. Eli alifanya vile ilikuwa kore. Tukia anapenda waitikishe. Yesu anakuja anawaambia kwa mtakufa katika dhambi zenu. Mafarisayo na Wayahudi wa mingi wanakosa kusikia Yesu. Watu wakamchekelea. Yesu anamutia kumuti iko buchi. Aiko pale, iko pale, watu wanamchekelea, huyu ndio alikia Samasia. Huyu, huyu, huyu tu, huyu tu. Mekumbe Yesu iko na ngoje. Munichekelee leo, lakini itafika wakati nyewe peke peke mtaenda kuta kisi mimi ndio Mungu wa kweli. Wakati walimutia mkaburi, mara moja siku ya tatu akafufuka. Kurukia waitikishe gisi yeye ndio nani? Mungu wa nini? Wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Elia akafunga kinywa ya presida, mvua haikunyeshaka tena. Frere, wewe unye huku humu, maombi yako maneno yote unaweza prononcer. Usizanie kwamba mara maneno utasema tu itapata jishia hivi mwanga. Ogopa sana maneno yunatoshaka, maana Biblia inasema mbingu na dunia ziliumba kwa neno. Ukisema neno, ile neno inapaswa vala mwili. Bakia Mungu, bakia mu position ya Mungu. Maneno yote watu wakuchekelee aye. Me ukiambia mtu neno, ile neno itakufikia. Msikuwe na achia balozi pouvoir, aseme ule akikwambia chineno leo kinakufuata. Ile pouvoir yenye balozi biko nayo, sie wa Kristo tuko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na sie wa Kristo haiko hatutakirake watu mabaya, lakini tunakuambia chineno chikufikie pokea ujue kisi tuko na Mungu wa nini? Wa kweli. Mulozi anatakiraka mtu pokea watu wajue kisi yeye ni wa shetani. Lakini sie tunaambiaka mtu maneno, ile maneno inaweza fikia mtu pokea mtu ajue kisi kweli kweli kuko Mungu, kuko na Mungu. Farao alikuwa ingredient kwa watoto wa Israeli. Me Musa akamwambia kweli kweli, wewe watoto wako watakufa, nini watakufa, nini na nini na nini, mkitanda yako mtatokea vekere, nini na nini. Ilienda tendeka vile porque donc vitatendeka kumusa kule Farao porque aamini gisi kweshi Mungu iko. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yote inaweza sema ikuwe maneno matakatifu. Elia akasema mvua isinyeshe mpaka mie nasemaka njoo inyeshe. Elia alikuwa na pouvoir ya namna gani? Wewe mtoto wa Mungu, kamata hii pouvoir ya Yesu Kristo, ya Elia kwa jina la Yesu Kristo. Parce Yesu alishakupatia ile pouvoir. Yesu alishakupatia ile nini? Pouvoir.
Amen.
Yesu akasema unaweza sema na mlima na mlima inatoka. Mlima ya magonjwa unaisema, unaiambia inatoka. Si Wakristo tuko na pouvoir, unahamisha milima. Ile pouvoir Yesu ametupatia hayo. Elia akasema mvua isinyeshe mpaka mie nitasemaka. Acha nikwambie frère, hapa si hatuko wanadini eh? Si tuko Wakristo. Ukristo haiko dini, Ukristo haiko tu kusema Bwana awe nanyi. Ukristo ni pouvoir. Ukristo ni uwezo. Ukristo ni pouvoir. Ukristo haiko kusema tu niko mzito, niende tena waniombee. Wakati Yesu iko ndani yako, uko na uwezo wa kubadilisha vitu. Mkristo anaweza ombea mtu anapona. Mkristo anaweza sema neno na ile neno inafanya nini? Mwili. Elia akasema mvua isifanye nini? Isinyeshe. Mpaka mimi Elia nafanya nini? Nasemaka. Akosa hata Elia alikuwa anaenda kwa masomo. Eh? Akosa Elia alikuwa anakusomaka hata theologie. Mshakapatia pouvoir ba théologien, c'est comme si ba théologien ndio wakuwa nasema chineno cha mwisho mdunia. Donc nyinyi hamna cha kusema. Mshapatia pouvoir ba politicien. Donc ba politicien, mpoliticien ndio iko na cha kusema. Nyinyi hamna cha kufanya nini? Cha kusema. Akuye na vituruturu mnasema amina. Akuye na vituruturu mnasema amina. Akuye na zambi nyinyi wote mnaenda kwa hiyo amina. Akuye na corona ale amina. Akuye na Ebola nini? Amina. Hamuna uwezo. Kisha kwa napatia watu mapouvoir zenye siku zao. Ile pouvoir yenye wanatutawala leo ni yetu, sie watu gani? Wa Kristo. Elia akasema jua mvua isinyeshe kwa neno letu. Wewe mwenye umefika humu asubuhi ya leo, ile uwezo na nguvu ya neno ifatane na wewe popote kwenye utapita mu maisha yako yote, kenye utasemaka kivale mwili au nom de Jésus Christ.
Amina. Yesu, amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Kwa mtoto wa Mungu unaweza umba vipi? Yesu akasema chochote ambacho nilifanya nanyi mtafanya zaidi.
Idi.
Anasikia. Unajua Elia alikasirikaka. Elia alikasirikaka paski Ahaba anaenda leta mwanamke wa mataifa Yezebeli. Na Biblia inasema aseme iko Yezebeli ule sheria yake ya Ahaba. Yezebeli iko alifataka huwa watumishi wote wa Israeli. Ndio nawaambia nyewe wakaka wenye mko humu, ogopa sana kama utawaka msika. Ule msika umulete aanje kunywa kumaji ya umu. Kama ushamupenda, mulete kwanza umu. Aende kunywa maji. Asikie kama tunahubiriaka namna gani. Paske kama unamuleta hakunya ashiriki kuya umu, kute kekute frère, tutakukutaka ushaka toka umu ushakaenda nafasi nyingine. Jua mapendo yako.
Bien sûr. Bien sûr.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Itafika wakati umetoka kumsingi, ibwa ndio umeenda unaanza enda kumbali. Unaanza abudu Mungu nani?
Unanjenda
Bali.
unanjenda bwire.
Biblia inasema Yezebeli aliwaka watumishi wote wa Israeli, bibi yake Ahaba, bibi yake Roa wa Israeli. Anaua watumishi wote wa nabii wote, akawaua. Me Elia akatokea kule na moto. Frere, nakwambia huko moto. David, maneno yote nilikuwa natoa mkini wako ikuwe moto. Moto ya kuchoma. Haleluya. Usiogope hata kitu kimoja. Elia akasema mvua isinyeshake mpaka mie nitasemaka. Ndio maana Yesu anasema ninawaambia kweli kweli, mtu akiambia mlima huu ondoka na utoke pale, kwa neno lako, kama hauna shaka ndani yako, kile kitu kitatendeka kwa maisha, kitatendeka vile kama ulivyokisema.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Acha basi nikamate ile andiko ya Elia, kitabu kenye tumesoma pale, Yakobo sura 5. Msikie inasomeka nini? Kirini dhambi zenyu ninyi na kuombeana mpate kuponyeshwa. Kuomba kwake mwenye haki kuna faida nyingi sana.
Mwenye haki.
Kitu kenye kilisababisha Elia aseme mvua isinyeshe, Elia alikuwa anaomba kwa bidii, alikuwa ni mwenye haki na alikuwa akiomba. Biblia inasema kuomba kwake mwenye haki kuna faida nyingi sana. Lakini wewe mtoto wa Mungu ukipiga tu magoti mbele ya kiti cha Yesu, deja ba malaika wanakuweka wanasikia maombi yako, na Yesu mbinguni deja maombi yako inasikilikana mzuri pia. Kuna faida. Msikuwe na waza sasa unapiga magoti, unakamata kipindi cha maombi, usizanie inakufa bure. Haikufe bure. Yesu anakuwaka iko nasikia maombi yako. Haleluya, haleluya. Maombi yako inasikiliwaka. Usizanie usekose afaringa ngapi ngaibu wako. Unaona nasema wote unasema hapo. Unakuwa huko nasema. Sasa pale chini Yakobo anasema maombi yake mwenye haki ina faida nyingi sana kama akiomba kwa bidii. Kama akiomba kwa nini? Kwa bidii. Yaani maombi ya Mkristo haiko ya siku moja. Elia alisemaka neno, ile neno akaifuatisha na nini? Na maombi. Maombi yenye neno zote zenye unasemaka, hitaji zenye unakuwaka nazo, ile hitaji hauwezi zifuatisha, unasema tu inaishia kule, no. Lakini hitaji uko nayo unapashwa ifatisha na maombi. Na tena maombi hapana ya siku moja, lakini unaomba kwa bidii. Eske mtu ananielewa pale? Amina, amina. Unasema neno, unatoa hitaji, lakini ile hitaji yako unaifatisha na maombi, na ile maombi haiko ya siku moja. Maombi ile ni kwa bidii. Biblia inasema kama akiomba kwa bidii atapata faida kwa nani? Kwa Mungu. Elia akasema mvua isinyeshe. Usizanie tu alisema vile akaenda lala. Sibo, nimemaliza hapa, nenda lala. Elia alikuwa naomba. Biblia inasema Waisraeli wote walikuwa na walishakaenda kwa Mungu bali, lakini yeye akakuwa na kofiasi, akabakia kwenye Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Biblia inasema Elia alikuwa yeye peke, wanabii wote wa Israeli wote na walishakuwa kwa Mungu nani? Bali. Elia akabakia yeye peke. Leo makanisa zote zimefuata Warome. Oro Warome ni warepresenta wa kwanza wa shetani kudunia. Makanisa zao hizi zote zenye mnaona huku, wale wote wamefuata Warome wote. Utatu Mtakatifu mtu kuomba nani kuvala msalaba kuchimbula chishimu mchisomo Okay, wanafanyaka hypocrisy, me wote wanawafuata mu hypocrisy, wanawafuata mu hypocrisy.
Ndiyo baba.
Ndio wale wenye wanaita wanabii wa nini? Babali. Lakini sie tuko pamoja na nabii wetu, Nabii Elia. Nabii wa nani? Elia ni yeye peke. Yeye peke munini? Mudunia. Hatuwezi fuata mafundisho ya watu wengine, Bakia kwa nabii mmoja. Or nabii wa kweli wa leo c'est le Seigneur Jésus Christ. Tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Oh, Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3:11 inasema hivi, mtu hawezi kuweka misingi miwili ila ile iliyokwisha kuwekwa. Msingi ule c'est le Seigneur Jésus Christ.
Amen.
C'est le Seigneur Jésus. Yani Yesu ndio msingi yetu. Si hatuwezi fuata manabii wa Baali wenye walishakafuata mafundisho ya Warome. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana sie tuko watoto wa Elia, le fils d'Eli, d'Elise. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukisema neno na ile neno itavala mwili. Hata niwaambie kwenye tuko navukia Monsieur David Mathieu, wa frère, hiyo mko kwenye tuko navukia, mtu mwaibu tembo atasema na sie ati watu wafae blague na sie tutawafungisha kukinywa. Par notre parole. Mtu akuchezee kule mwambie neno moja. Angalisho na mimi kama hautubu Mungu atakuua. Oui. Ile pouvoir tuko nayo kwa jina la nani? La Yesu.
La Yesu Kristo ndio.
Hata utasikia mtu ametoa ametoa ametoa. Fulani aliniambia mpaka anakia anapiga magoti basi nisamee, nisamee. Ah, okay. Sasa umesamee, amini Mungu wangu, unaenda kubatiza kwa jina la nani? La Yesu.
Eh.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Pale ndipo kwenye tunavukia. Mtu asicheze na Mungu wako frère. Nous avons un Dieu. Hata wale wanakuwa wa mingi, waache wanakuwa wa mingi. Biblia inasema kuna njia mbili. Kuna njia inayokwenda pahali pabaya, na ile njia ni kabambi, na watu wengi ndiye wanakuwa katika ile njia. Lakini njia ya kuenda katika uzima ni njia nyembamba, na ni wadogo wanaokuwa katika ile njia. Biblia inasema kama vile ilivyokuwa kwa wakati wa Noa, ndivyo itakuwa kwa wakati huu, siku Yesu atakapokuja. Ora kwa wakati wa Noa wenye waliokolewa walikuwa wangapi? Wa munane mudunia nzima, wote wakakufa, lakini watu wa munane ndio wakaokolewa mudunia mzima. Ora Yesu anasema iliyotendeka kwa wakati wa Noa ndivyo itakavyotendeka kwa wakati wangu. Manabii wa Baali ndio wale wenye wanafuata mafundisho mabaya, mafundisho ambayo haijengewe ku Yesu. Yesu anakuja anasema, anakuja okoa watu. Yesu anasema nyewe wenye mliniokolewa mna uzima wa milele. Na sasa mtembee jinsi ninavyotembea. Hivyo wewe unasema hapana, kwa matendo ndio mtu atafanya nini? Ataokolewa. Mais tu es fou.
Tu es païen.
Kama unapinga Yesu wewe. Mtu ataokolewa kwa matendo. Tunapaswa kuwa na matendo ya mzuri, lakini hatutafikaka mbinguni juu ya matendo ya mzuri. No. Tutafikaka mbinguni kwa sababu Yesu amekufa kwa ajili yetu. Matendo yenye tunaongeza kwa imani yetu ndio itakuwa siku Yesu anatupokelesha aseme na wewe kabisa ulifanya tabia mimi deja ushafika wapi? Na uko deja na vie éternelle.
Mbinguni.
Sasa manabii wa Baali, kwanza eske mko wangapi? Eske mko wangapi? Wewe mmoja tu, wewe mmoja, ibo wewe mmoja utafanya nini? Elia alikuwa wangapi? Elia alikuwa mmoja, lakini akasema neno na mvua haikunyesha Muisraeli yote. Verse 16 inasomeka hivi, 17. Elia alikuwa akiomba kwa bidii. Verse 17. Elia alikuwa mtu sawa wewe. Baadaye kunasema Elia alikuwa mtu na tabia moja na sisi. Elia alikuwa na tabia moja na wewe pale Christian, hapana kujidharau. Moise, Elia alikuwa na sawa wewe pale. Elia alikuwa sawa wewe pale, papa Monsieur David. Elia était comme toi. Alikuwa mtu tu sawa wewe. Alikuwa anaenda kutoilette. Alizaliwa kwa sawa wewe akalia, naye wakamvalisha bilalio. Alikuwa kama mtu sawa wewe. Ambia jirani yako niko Elia, pardon, niko Elia. Niko Elia, niko Elia. Bwana Yesu asifiwe. Je suis Eli. Maneno yote unaweza sema Elia alikuwa sawa wewe, comme toi. Sikia sasa kama Elia alienda namna gani? Alikuwa na tabia moja kama na sisi. Lakini huyu Elia, hii tabia yake japokuwa wanadamu wenye alikuwamo, Elia alikuwa anaamini Mungu. Watu wote wameacha Mungu, Israeli yote imeacha Yesu, wote wakaenda mbali, yeye akakuwa na caractère. Akakuwa na caractère. Ambia jirani yako kuwa na mshimamo, kuwa na mshimamo, kuwa na mshimamo, kuwa na mshimamo. Wengine wote wanakuacha wewe unabakia pale. Wengine wote wanachamba Mungu wako, wewe unabakia pale.
Sisters.
Haleluya, haleluya.
Amen.
C'est ça. Elia vile ndio alikuwa. Imagine nani ndio ataweza? Watu wote wanatoka huko. Wote wote. Leo unasema hii ndio vérité. Mimi nabakia tu pale. Nani ataweza vile? Sasa utaona ule ameenda, mwingine akaenda, mwingine ameenda. Alika tuko pays ni faux. Akose tuko mama bongo. Ile ni esprit ya watoto wa chini. Lakini Elia alibakia yeye peke. Yeye peke, imagine anakuwa yeye peke. Mais tena yeye mkaelimu kaka kadogo iko mtu wa chini kapora, yeye ndio anakia simamia iko president. Kama kweli kweli mimi niko mtumishi wa Mungu, mvua isinyeshake mwa dunia. Ukiwe Ahabu, uamini jinsi niko na Mungu. Uamini jinsi Mungu wa Israeli iko. Shadraka, Meshaki, Abednego walikuwa nao viko na ile msimamo moja. Yaani Elia alikuwa na secret moja ya kwanza. Secret ndio hii ndio ya watu. Aliheshimisha Mungu. Aliheshimisha Mungu. Wengine wote wameacha, wameacha, wameacha. Yeye akabakia na msimamo. Ndio maana frère, sikia nikwambie. Wewe mwenye huko nataka nikwambie hivi. Ukishimama na msimamo na Mungu, Mungu hawezi kuachilia. Ukishimama na Mungu kwa kila kitu, neno yote itasemaka Mungu ataivalisha mwili. Ukibakia na Mungu, wengine wameenda matabia za mbaya, wewe bakia, bakia, umeba kuite yuma, bakia na caractère moja. Mungu atakuwa pamoja na wewe. Haleluya, haleluya. Umeba kuite yuma, wewe Mungu atakuwa pamoja na wewe. Asa nakupatia secret. Unajua kiliacha nani? Elia. Elia anasema neno na inavala mwili. Nikupatie ile secret. Wangapi wanapenda waseme ile secret? Niseme ile secret. Merci. Okay. Secret ya Elia ndio hii. Sikia ile secret. Matthieu chapitre 15. Jean chapitre 15 verset 7. Ndio ile secret ya Elia inakupatia. Sikia kisi inakuwa sasa hapa. Jean chapitre 15 verset 7. Secret ya Elia alikuwa vitu vya mingi, lakini Elia alikuwa anajua secret. Secret ya Elia ndio hii. Matthieu chapitre, Jean chapitre 15 verset 7. Sikia inasomeka hivi. Kama Yesu anasema, kama mkikaa ndani yangu na maneno yangu yanakaa ndani yenu, lolote mtakaloomba mutafanyiziwa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ile ndio ilikuwa secret ya Elia. Elia, wengine wote waliacha Mungu, lakini Elia akabakia ndani ya nani? Ya Mungu. Yesu anasema kama mkikaa ndani yangu na maneno yangu yanakaa ndani yenu, lolote mtakaloliomba mutafanyiziwa.
Ndani yenu. Hey.
Frère, kila kama unakaa ndani ya Yesu na maneno yote tuko nasikia hapa inakuwa na paka ndani yako, hautabebewa na mazambi huku na kule, wengine wanaenda kule unabebewa bebewa. Ile maneno inakaa ndani yako, chochote kenye utakuwa nasema mbele ya Yesu utafanyiziwa. Na ile ndio ilikuwa secret ya nani? Ya Elia.
Hallelujah.
Wengine wote waliacha Mungu, wakaacha Mungu, wakaacha Mungu, lakini Elia akakuwa na msimamo, akabakia ndani ya Mungu, maneno ya Mungu ikakuwa ndani yake. Walishaka mfundishe kwamba Muisraeli mko Mungu mmoja. Muisraeli akakuwa na doktrine ya Israeli, akajua kwamba hakika Mungu hakuna mwingine isipokuwa Yesu Kristo. Njoo na wewe nataka kuambia frère, hakuna Mungu mwingine mbali na Yesu. Mtu asikudanganya na kubeba huku gauche droite gauche droite, unaenda kuwa Freemason, unaenda simama kwa madhabahu ya shetani, unaenda simama kwa madhabahu ya Baali. Nataka kuambia ni kupoteza muda bure, lakini ukibakia kwa msingi, msingi ni Yesu Kristo. Unasikia na maneno ya Yesu iko nakwambia, chochote kenye utasema kitavala mwili, chochote kenye utaomba kitavala mwili. Ndio maana frère, nataka kuambia leo, yote yenye unako nayo Yesu umemwamini, uko ndani yake, ishi ndani yake, na maneno ya Yesu ipate kibali ndani yako. Lolote lenye utakuwa na muomba utafanyiziwa. Mungu abariki neno lake kwa asubuhi ya leo. Tunasema amina, amina, amina. Simama tuombe kwa muda kidogo.